Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku njema. Kwa majina yangu naitwa Elias Masha. Kitaka ya haraka niite Pastor Masha. Haleluya. Hiyo ndo jina langu. Ni wakati wa neno. Natamani kila mmoja akapate kunipa masikio yake. Fungua moyo wako, kalifanye hili neno kama lako. Bwana akapate kwenda kukushughulikia. Bwana akapate kukutetea kama alivyomtetea Daudi. So mchana wa leo natamani Bwana akawe mtetezi katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi akapata kumsaidia Sauli. Wakati vita vilivyoinuka, Sauli akapigana navyo. Ikafika wakati akawa Sauli nguvu zinamshinda. Daudi mwana Yese akasimama kwa ajili ya kwenda kumsaidia Sauli. Daudi alipigana na vita mpaka akapokea ushindi. Wakati Sauli alipojua ya kwamba ushindi umepatikana, akamgeukia kutaka kummaliza Daudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipomgeukia kutaka kummaliza Daudi, Daudi akawa na dhiki ndani yake, akawa na mzigo ndani yake, akawa na kilio ndani ya moyo wake. Akose ni jambo gani atalifanya ili amani ikapatikane baina yake na Sauli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alilia kwa sababu watu wake walikuwa wanahangaika, watu wake walikuwa wanamalizwa. Daudi akakosa amani ndani ya moyo wake. Alipokosa amani ndani ya moyo wake, Daudi akamwomba Bwana. Haleluya. Akamwomba Mungu ili akapate kumpa nguvu na kibali, ili akapate kushinda vile vita, watu wake wakawe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akamulilia Bwana, na kilio cha Daudi Bwana akapata kukisikia. Alipokisikia, Bwana akanyosha mkono kwa ajili ya kumtetea Daudi. Akatuma malaika wake ili akapate kumkumbatia Daudi. Daudi akapata kibali machoni kwa Bwana. Haleluya. Na baada ya dhiki nyingi, hata wakati alipopata kibali, Sauli alipogundua ya kwamba Daudi ataenda kulinyakua taifa ili akapate kuliongoza, akasimama kutaka kumwangamiza Daudi. Naye Daudi alisimama katika kumtumikia Bwana, na Bwana alikuwa pamoja na Daudi. Maana Daudi hakumkosea Mungu wala hakufanya dhiki yoyote machoni pake. Haleluya. Na Daudi akawa na msimamo ya kwamba uongozi siupewi na mwanadamu, ikiwa ni kwa ajili ya Bwana nitasimama naye. Na Daudi akasimama na Mungu, na Mungu akasimama na Daudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi aliposhinda vile vita na kurudi kwa familia yake, akamwambia Bwana, nimeteseka muda mrefu, nimemwaga damu taifa nzima kwa sababu ya kutetea watoto wangu na jamii yangu, natamani ukapate kunipa miaka ya hesabu yangu ambayo mimi nimeishi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Daudi akajipunguzia miaka. Miaka akaipunguza mpaka akasema kwamba nikiishi miaka mingi angalau nipate 70. Kwa sababu ya ile dhiki aliyokuwa anaiona mbele yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Lakini nataka ninene na mtu aliyelikosa tumaini mchana huu wa leo.
Amina.
Bwana anataka kusimama pamoja nawe. Maana Bwana amesimama ili akapate kukutetea maisha yako. Najua ya kwamba umekata tamaa katika maisha. Najua ya kwamba umepoteza mwelekeo. Maana mbele huoni, unaliona giza tu. Lakini Bwana anaenda kusimama pamoja nawe. Maana dhiki inaenda kutolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Wewe kunaye mtetezi. Yule aliyemtetea Daudi anaenda kukutetea katika maisha yako mchana wa leo. Aliyepiga vita baina ya Daudi na Saulo anaenda kupigia vita ulivyo navyo, na unaenda kupokea ushindi mchana wa leo.
Hey. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anaenda kusimama pamoja nawe. Usiangalie hiyo dhiki iliyo katika mji wenu. Usiangalie hayo mashaka ambayo uko nayo ndani ya moyo wako. Usijidharau mpendo ukasema kwamba huwezi. Kunaye Mungu anaenda kukuwezesha. Hata vita viwe vigumu kiasi gani, vita viwe huviwezi kiwango gani, lakini unapomuita Bwana katika vita vyako, Bwana anaenda kusimama pamoja nawe na anaenda kunyosha mkono, unaenda kupokea ushindi mchana wa leo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana anaenda kuwa mchungaji wa maisha yako. Bwana anaenda kusimama pamoja nawe. Liko tumaini mpendwa, ni kwa ajili ya maisha yako. Kunalo tumaini mchana wa leo, unaenda kulipokea. Yule aliyepoteza tumaini, yule aliyepoteza maisha, aliyepoteza njia zake, Bwana anaenda kuziachilia na unaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Nisomee Zaburi 23, anza hiyo 1 mpaka 5.
Zaburi 23 kuanzia 1 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Na nasemaje?
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi baada ya vita alipokuwa amelikosa tumaini Daudi, kwa sababu vita vilivyokuwa mbele yake, Daudi alikuwa hakuli, Daudi alikuwa halali, anaangalia nitawatetea vipi hawa ndugu zangu, nitatetea vipi jamii yangu, nitatetea vipi watoto wangu, nitatetea vipi hii familia. Maana kama ni magonjwa yameingia katika nyumba, kama ni maradhi yameingia katika jamii, Daudi alikuwa amekosa amani. Vita vikainuka na kutaka kupiga taifa. Daudi akawa anatafuta jinsi atakavyoachilia upendo katika taifa.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Daudi ikafikia wakati amekwama, hajui aende wapi, mbele hakuendeki na nyuma hakurudiki, maana ni vita vitupu. Akitazama anaona vita katika macho yake.
Kama vile wewe mpendwa, mchana wa leo unapoangalia unaona dhiki ndani yako, kile ukitazama unaona mateso ndani yako, huoni kufanikiwa mbele yako, lakini nataka nikwambie ya kwamba wewe unalo tegemeo katika maisha yako mchana wa leo.
Amen.
Yule aliyesimama katika kumtegemea Bwana, yule aliyesimama katika kumwita Bwana, wewe unalo tumaini katika maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ikiwa Bwana utamweka ndani ya moyo wako, Bwana akawe mchungaji wa maisha yako, Bwana akawe mchungaji wa watoto wako, hautapungukiwa na jambo lolote mpendwa katika maisha yako.
Amen.
Hata ujapopitishwa katika kivuli cha uji wa mauti, Bwana atasimama pamoja nawe.
Amen.
Jaribu liwe gumu kiasi gani, lakini unaposimama katika kumtegemea Bwana, unaposimama katika kumtumikia Bwana, hautaaibika maisha yako, maana Bwana atakuwa ndani yako mpendwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliangalia vita, lakini ikafika wakati akapiga magoti akamwambia Bwana, maisha yangu nayaweka kwako, kama ni kufa leo nitakufa mikononi pako, na kama ni kuishi niishi mbele zako. Naye Bwana hakumwacha Daudi. Bwana alisimama na Daudi na ushindi ukapatikana kwa ajili ya vita vilivyokuwa vimenuka. Nataka ninene na mtu mchana huu leo ambaye maisha yake anahisi ya kwamba yamemalizika, anahisi ya kwamba amepoteza mwelekeo. Maana kama ni magonjwa kwa nyumba ndiyo chakula, kama ni mateso kwa nyumba yamejaa, amekosa mwelekeo katika maisha.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie wewe uliyemtegemea Bwana, hautapungukiwa na jambo lolote.
Yes.
Bwana anaenda kuwa pamoja nawe mpendwa, anaenda kukushika mkono.
Ndio. Ndio.
Usiangalie adui aliye mbele yako, usiangalie adui aliyesimama katika maisha yako.
Ndio. Amen.
Bwana anaenda kusimama pamoja nawe na anaenda kuachilia utetezi. Hakuna uchawi utakaofanikiwa mbele yako, hakuna miungu itakayofanikiwa mbele yako, hakuna maagano yatakayoinuka mbele yako, maana Bwana anaenda kusimama pamoja nawe, na atakaposimama pamoja nawe unaenda kupokea ushindi mchana wa leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema hata kuacha wala hautapungukiwa. Atasimama pamoja nawe na atahakikisha njia zako zinaenda katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba katika malisho ya majani mabichi huniongoza, kando ya maji ya utulivu hunilaza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki, katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Daudi ya kwamba katika malisho ya majani mabichi nitakulaza. Katika malisho ya majani mabichi, Daudi akaambiwa ya kwamba nitakuwa na wewe mwanangu, maana kando ya maji ya utulivu nitakuongoza, nitasimama pamoja nawe. Mahali ambapo hapapitiki nitakushika mkono, tutapita katikati. Mahali ambapo pana bonde nitakushika mkono, tutatoka katika hilo bonde.
Amen.
Mpendwa, nataka nikwambie, majaribu ulionayo yasikuvunje moyo wala usikate tamaa.
Amen.
Usitamani mpaka kwenda kujitia kitanzi kwa sababu ya majaribu yaliyo mbele yako. Wewe ni wa maana machoni kwa Bwana.
Ndio.
Kama Daudi alikuwa wa maana machoni kwa Bwana, hata wewe nawe ni wa maana machoni kwa Bwana.
Ndio. Asante.
Maana Bwana amekuhakikishia ulinzi. Anasema ya kwamba atatembea pamoja nawe kando ya kivuli ya maji, atatembea pamoja nawe katika dhiki, atakuwa pamoja nawe, mashaka yako atakuwa pamoja nawe, na hautaibika maisha yako, maana Bwana atasimama katikati yako.
Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Nuhu alipoambiwa na Mungu watangazie watu tuijenge safina, maana kunayo gharika yaja, watu watakufa. Alipoitangaza injili ya kujenga safina, wengi walimuona kwamba Nuhu ni chizi. Haleluya. Walimuona kwamba Nuhu ni chizi, wakaanza kumcheka na kumnungunika.
Kwamba mtumishi Nuhu inaonekana siku hizi anatembea na jaba. Bwana Yesu asifiwe. Maana akili imemruka, kwa sababu kile anachokinena hakiwezi kikafanyika. Haleluya. Lakini Nuhu kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu, akawasisitizia watu tushikane mikono tukalijenge safina, maana gharika yaja. Mpendwa, gharika tunalolinena siku ya leo ni hayo majaribu ulionayo, hayo mashaka ulionayo. Hiyo ndo gharika iliyonenwa na Nuhu. Maana Nuhu alinena miaka mingi, tukamwona kwamba Nuhu anawenda wazimu, tukamwona kwamba Nuhu amechizika, lakini kumbe ilikuwa ni kweli gharika inasimama.
Ndio.
Ndiposa mchana wa leo mpendwa, gharika imeandamana pamoja nawe.
Yes. Asante.
Magonjwa hayakuishi kwa sababu ya gharika.
Ndio.
Tulimnungunika Nuhu, maradhi hayaishi katika nyumba, maana tulimcheka Nuhu. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba takasa moyo wako, maana Bwana anaenda kukufungulia milango. Magonjwa ulionayo yanaenda kuhama, mashaka ulionayo yanaenda kuondoeka, maana Bwana anaenda kukufanya kuwa chombo cha thamani.
Amen. Amen.
Anasema ya kwamba hata kuacha ubaki kuwa yatima, maana Bwana anaenda kusimama pamoja nawe mpendwa.
Ndio. Yes.
Anasimama katikati ya maisha yako, hata majaribu yanapoinuka, Bwana atakuwa pamoja nawe.
Ndio. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi alijipa moyo katika maisha yake na akalipewa tumaini, na Bwana akawa pamoja na Daudi, kwa sababu Bwana alipigana vita na Bwana akamwambia Daudi, nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha kamwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mpendwa ukapate kwenda kulipokea hili tumaini. Nataka tuangalie kitabu cha Ayubu.
Yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Mstari wa 8.
Nasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo.
9.
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana mipango mema katika maisha ya mwanadamu. Neno linasema ya kwamba lakini kwa harufu ya maji itachipuka na kutoa matawi kama ncha. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna misukosuko gani katika kazi yako, haijalishi kuna minuko gani katika kiti chako, Bwana anasema ya kwamba lakini kwa harufu ya maji kunalo chipukizo linaenda kuchipuka tena.
Amen.
Hao waache wahangaike, wache wakupangie njama, waende kwa vibabu vyao wakuulizie njama kutaka kukutoa ya kwamba hufai kuwa mahali hapo, maana hauna elimu ya kutosha, maana hao wamesoma wako na madigrii, lakini Bwana hakuwaona, alikuona wewe ambaye hufai, na Bwana anaenda kukupanda, na kwa sababu amekupanda usitingishike na maneno ya mwanadamu, maana Bwana anaenda kushughulikia maisha yako mpendwa. Mwanadamu asikutatize, maana mwanadamu hakukuweka mahali upo, mwanadamu hakukuweka mahali upo. Ndiposa Bwana alikuona una maana, alikuona unafaa, ndo akakuweka katika hiyo kiti.